Kanat Banu Quraidha wa Banu Nadhiri min alyahudi, pale Madina walikuwepo makabila ya Wayahudi wa Banu Quraidha na Banu Nadhiri. Zilikuwepo kabila nyingi, lakini zilizokuwa kubwa zenye watu wengi katika Wayahudi ni hizi mbili, Banu Quraidha na Banu Nadhiri. Walikuwepo wengine Banu Qainuqaa na wengineo na wengineo. Kwa hiyo kulikuwa pale Madina na Mayahudi wa kabila tofauti tofauti kwenye Uyahudi wao, lakini kulikuwa na Banu Quraidha na Banu Nadhiri. Fahalafat Banu Quraidha al-Ausa, Banu Quraidha wakajifanya waitifaki wa kabila kubwa la Waarabu wa Madina wanaoitwa Ausi, na wa Banu Nadhiri al-Khazraj. Banu Nadhiri wakajifanya ni waitifaki wa Khazraji, kwa sababu Madina ni nchi kiasili ni ya Waarabu wenyewe Waarabu. Hawa Wayahudi walipotimliwa kule kwao Palestina miaka ya nyuma huko, wakasambaa katika maeneo tofauti tofauti. Kabila hizi ndo wakaja wakakaa hapa Madina. Walio wengi watu wa Madina ni Waarabu. Hawa Wayahudi walikuwa ni wachache, lakini ni watu ambao kwanza wanapenda sana dunia, halafu wamelelewa kwa malezi ya wahi kwa muda mrefu, kama aya tulizosoma huko nyuma zinavyotuelekeza. Allah anavyowaambia, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, kumbukeni nyinyi wana wa Israeli neema zangu nyingi nilizoneemesha kwenu, na mimi unajua nimewafadhilisha sana nyinyi juu ya walimwengu wengine. Kwa hiyo ni watu kweli wana maarifa ya ilmu, wana principles za kiutawala, wanajua mbinu mbalimbali, lakini tatizo lao ni kwamba mapenzi ya dunia yako juu kuliko mapenzi ya dini. Sasa walipokuja hapa wakaanza sasa kubuni mbinu za kuwatawala Waarabu walio wengi, wakaweka ile principle inaitwa divide and rule, wagawe alafu ndipo uwatawale. Wangelikuwa Waarabu wana umoja wao, wana maamuzi yao, wasingetawalika, wasingedhulumiwa. Lakini kwanza waliwagawa, wakajifanya hawa Wayahudi wao wamegawika, na wawagawe kwa kugawika kwao wenyeji walio wengi. Kwa hiyo kabila za Waarabu zilizokuwa na watu wengi ndo hizi mbili, Aus na Khazraj, na ziko kabila nyingine lakini zina watu wachache wachache, minority. Sasa hizi kabila zilizokuwa kubwa zina nguvu, wakazigawa, wakazifarakanisha, wakazigombanisha, ikawa Waarabu hauvuki mwaka kabla hawajapigana vita. Mizozo ya wenyeji waliokuwa wengi ikawa ndo mtaji wa Wayahudi wachache, wakaimiliki ardhi ya Waarabu kisiasa, kijeshi, kiuchumi na kila kitu. Wakawatia kwenye dhiki, wakawa Waarabu wao kazi yao siku zote kushughulikia dhiki zao tu, watafute chejio, wasifikirie kabisa habari ya utawala. Mambo yote wakayamiliki Wayahudi. Kwa hiyo wakajigawa hawa Banu Quraidha, wakawafanya Ausi ndo waitifaki wao, wao wakawa kama ndo wafadhili. Kwa hiyo Ausi wakihitaji msaada, ushauri, maelekezo, taaluma, wanakwenda kwa waitifaki wao Banu Quraidha. Na Banu Nadhiri wakajifanya wao ni waitifaki wa Khazraji, ndo wafadhili wao. Khazraji wakihitaji chochote wanakwenda kwa Banu Nadhiri. Kwa hiyo wenyeji wakawa wamegawika, na kwa sababu ya usanii wa Wayahudi waliojifanya na wao wamegawika kwa mujibu wa kabila zao, lakini kwenye mambo yote ya kiutawala shauri lao moja. Huku chini sasa, ili wapate kulimiliki eneo kubwa lenye watu wengi wenye akili, lazima wawapelekeshe kama hivyo, wawatie dhiki za maksudi, wasishughulikie habari nyingine za maendeleo au umoja wao, washughulikie shida walizonazo. Kwa hiyo wao kutatua shida zao ni shida vile vile. Wayahudi wanatengeneza silaha, fadhiliwa na hao wanunue huku silaha, na wanaofadhiliwa na hao wanunue huku silaha, wapiganishwe vita.
kama zinavyofanyiwa nchi za Kiafrika. Watu wana maviwanda ya silaha huko, kama wanatengeneza tu hazinunuliwi, hazifanyi kazi, watakuwa na tija gani kutengeneza? Kwa hiyo yatokezee maeneo yashawishiwe kupigana ili silaha ziuzwe. Wafanyakazi viwandani kwenye viwanda vya silaha wapate mishahara yao, na matajiri wamiliki wa makampuni wapate kunyanyua akaunti zao. Ni mipango ya watu wenye akili na dunia yao. Kwa hiyo hivi ndo ilivyokuwa pale Madina. Waligawiwa wenyeji wa Madina na wakoloni wao wachache wa Kiyahudi, na wakawa hawafikiri jenginelo zaidi ya shida walizonazo kila siku, na haziishi. Maana watu ni wabunifu, ikipungua shida moja inazalishwa nyingine. Fakanat alharbu idha nashabat bainahum, sasa hawa Ausi na Khazraj wakishagombanishwa vita vikapamba moto kati yao wakapigana, qatala kullu fariqin min alyahudi ma hulafaihi, kila kundi katika hawa ya makundi ya Wayahudi linasimama kushiriki kwenye hayo mapigano na waitifaki wao. Banu Quraidha watasema wanaosaidia Ausi na Banu Nadhiri wanawasaidia Khazraji. Kwa hiyo watawapa silaha, watawapa na washauri wataalamu wa kuwafundisha matumizi ya silaha na mbinu za kivita vile vile. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kwa hiyo na Mayahudi wanashiriki kwenye baadhi ya operations za kivita. Ikitokezea hiyo, fayaktulu alyahudiyu akhahu alyahudi min alfariqi alakhar, inatokezea coincidence, Myahudi wa upande huu huku vita vikipamba moto, inatokezea anamuua Myahudi wa upande wa pili. Wote ni Mayahudi, kitabu chao wanachokiamini ni kimoja, Taurati, mtume wao Musa, wote wanamkubali. Lakini hapa kwenye shari wamejifanya wako kwenye makundi tofauti kwa maslahi yao binafsi. Inatokezea na wao wanaingia kwenye vita, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Yahudi anamuua Yahudi wa kundi jingine, au anamteka nyara Yahudi wa kundi jingine. Wayukhrijunahum min buyutihim. Jengine linalozaliwa kwenye vita ni kwamba watu sasa wanalazimika watoke kwenye majumba yao, wanaishi kama wakimbizi, na wengine wanatekwa, wanaishi kwenye mikono ya maadui. Wayanhabuna ma fiha min al-athasi wal-matai wal-mali, wakiondoka watu wakikimbia mji au wakakimbia nyumba zao, mahasimu zao wanaingia wanateka, inakuwa ndo ngawira zao sasa. Mali wanazomiliki ziwe za mifugo, mashamba na mali za majumbani, wanachukua watu maadui zao, maana ndo kwenye mazingira ya vita. Wadhalika haramun alaihim fi dinihim, jambo hili wamefanya Mayahudi pale Madina, hali ya kuwa hili kwenye dini yao ni haramu. Wadhalika haramun alaihim fi dinihim, jambo hili wamefanya na ilhali ya kuwa ni haramu kwenye dini yao, hawakutakiwa wafanye haya. Wa fi nafsi Taurati, tena sio kwenye dini tu kwamba ni nadharia, ni maandiko yaliyomo kwenye kitabu cha Taurati. Taurati yao imewakataza kufanya mambo kama haya, na wenyewe wanasema wanaiheshimu na wanaipenda, wanaisoma kila siku. Thumma idha wada'at alharbu awzaraha, halafu vita vikiisha, washamaliza vita, iftaku alasara min alfariqi almaghlubi, wanakwenda kufanya juhudi ya kuwakomboa ndugu zao mateka walioingia kwenye mikono ya kundi lililoshindwa. Kule kuna ndugu zenu Mayahudi wenzenu wameshikiliwa, basi hawa huku wanafanya maarifa, wanashirikiana na wenzao, basi tukawakomboe. Lakini wengine itakuwa washauawa na wengine ndo wamekimbia nchi. Wanafanya maarifa ya kwenda kuwakomboa walioko mikononi mwa adui, amalan bihukmi Taurati. Wenyewe wanasema wanaifanyia kazi hukumu ya Taurati. Taurati imewaagiza hivyo. Hapa Taurati imewaagiza ndugu zetu wasikae mateka mkononi mwa adui, tunalazimika tukawakomboe. Sasa Taurati hiyo hiyo si iliwaambia wasitengeneze mazingira ndugu zao wakaingia vitani? Si iliyowaambia wasiuane wenyewe kwa wenyewe? Haya ya mauaji na watu kukimbia wameyafanya wao.
Ndo Allah akasema hapa, wanaamini baadhi na mengine wanayakataa. Vita vimeisha, wanafanya tathmini ya vita, wanagundua ndugu zetu fulani wameshikiliwa kule upande wa pili, wanachangishana, wanakwenda kuwakomboa. Amalan bihukmi Taurati, kwa kuifanyia kazi hukumu ya Taurati, agizo la aya ya Taurati. Walihadha qala taala, na kwa sababu hii ndo maana Allah akasema, afatu'minuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi, nyinyi mnaamini baadhi tu ya maandiko ya kitabu chenu na baadhi nyingine mnayakataa. Ulaika, tunamalizia aya hiyo. Ulaika, watu hawa wanaoamini baadhi ya maneno na wakayakataa mengine kwenye kitabu chao kimoja. Ulaika alladhina, hawa ni watu ambao ishtarau alhayata dunya bil akhirah, wamefanya biashara mbovu. Ishtarau, wamenunua. Mushtiri ni mnunuzi. Ishtarau, wamenunua. Alhayata dunya, wamenunua haya maisha ya duniani, yani wameprefer dunia zaidi. Dunia ndiyo chaguo lao la kwanza kuliko akhera. Ulaika alladhina, hawa ni watu ambao ishtarau alhayata dunya, wamenunua haya maisha ya dunia, bil akhira, kwa akhera. Inawezekana ikawa si rahisi kufahamu hii lugha hapa, kidogo ni lugha ya kiufundi imetumika. Allah kaishabihisha na biashara. Ulaika, hawa watu ambao kitabu wanacho, ukiwauliza wanasema wanakiamini. Unawakuta baadhi ya nyakati wanakisoma soma au wanasikiliza aya zake, lakini hawatendi kwa mujibu wa maagizo ya hicho kitabu. Maagizo mengi yamo wanayapotezea, makatazo mengi yamo wamekatazwa wao, lakini wanafanya waliokatazwa. Hasa kwa nini hili jambo umekatazwa alafu unafanya? Kwa nini hili umeagizwa unaliwacha? Sababu ni hii hapa, jawabu yake, ulaika alladhina, hawa ni watu ambao ishtarau alhayata dunya bil akhira. Hivi vitu viko viwili, dunia na akhira. Sasa wao wamechagua, wamepiga thamani dunia, wakaiona dunia ni bora, ina thamani zaidi kuliko akhira. Kwa hiyo walichoshikishwa wao, walichomilikishwa wao, walichoambiwa wao wakithamini, wakipe kipaumbele ni akhera. Kwa hiyo rasilimali yao muhimu, kitu mali walichokuwa nacho ni akhera. Hawa ni watu ambao wameletewa mtume, ana kitabu cha muongozo, waliambiwa waishi kwa mujibu wa maagizo ya kitabu hicho, wayachukue maagizo yake na wayafanyie kazi, wayatie kwenye matendo. Kwa hiyo wamemilikishwa akhera. Mtu yeyote mwenye dini lengo lake kuu ni kutengeneza maisha yake ya akhera, mwisho wake uwe mzuri. Sasa kwa sababu akhera ndio waliomilikishwa, wakaona kumbe kitu cha thamani hiki tunacho cha kununulia tunachokipenda, wakaitoa ile thamani yao ile akhera tuijalie kama ndo pesa, kama kinoo cha dhahabu. Akasema mie dhahabu ya nini? Nataka hichi na hichi na hichi. Kama walivyopewa manna na salwa, wakasema hatuwezi kustahimili kula chakula kimoja, tunataka tupewe vinavyooteshwa na ardhi. Mmefahamu eh? Kwa hiyo ile wakatupilia mbali, wanataka vingine. Kwa hiyo wamemilikishwa akhera, wakaambiwa waishi hapa kwa kujenga maisha yao ya akhera ya kudumu. Wakaichukua ile akhera yao ile wakaifanya ndo pesa, ndo thamani ya kwenda kununulia wanachokitaka. Wanachokitaka hapa ni dunia. Kwa hiyo wameitupa ile akhera ili wapewe dunia. Kama mtu anavyokuwa na pesa zake mfukoni, anatoa pesa anakwenda kununulia sigara. Umefahamu? Pesa kaitokea jasho, kahangaika kufanya kazi ngumu, kashaipata, halafu yeye kuna kitu anahitaji, anachukua ile pesa anakwenda kununulia sigara, anakwenda kununulia bangi, anakwenda kutafuta mwanamke muhuni malaya, akampa ile pesa akatumie yeye astarehe kidogo, akeshashusha, keshamaliza raha yake. Mmefahamu huo mfano? Kapewa kitu adhimu chenye thamani ya kudumu, Kakichukua kile ndo akapoteza, akatupa kile, akaenda akachukua kitu feki, thamani yake ndogo. Kwa hiyo wameitupa akhera yao kwa kutaka dunia ambayo ni kitu cha bandia, mara moja inakutoka. Ndo biashara waliofanya. Ile akhera wanaambiwa waishughulikie, wakaona sio issue, sio dili. Ulaika alladhina, hawa ni watu ambao ishtarau alhayata dunia, wameinunua maisha ya dunia bil akhira, kwa kuitupa ile akhera yao. Wametoa akhera wapewe dunia. Wakati wamenyang'anywa hii dunia wakapewa akhera, kwamba hii dunia mpo, lakini hii si kitu halisi, ni kitu feki, mataul ghurur. Tafuteni hichi kitu halisi ambacho huko ndo mnaelekea. Wao wamekataa hivyo, wanatafuta dunia. Maisha yake yote mtu anaoishi hapa, yeye yuko na dunia yake tu, mpaka siku zikiisha anaondoka, anaiacha na dunia imemuacha. Anakokwenda hana kitu. Ulaika alladhina, hawa ni watu ambao ishtarau lhayata dunia, wamejinunulia maisha ya dunia bil akhira, kwa kuitoa ile akhira, kuitupa ile akhira wapewe dunia. Ulaika almausufuna bima dhukira, hawa waliosifiwa na sifa hizi zilizotajwa hapa, wanaoamini baadhi ya kitabu wanakataa kingine. Min alawsafi alqabiha, wasifu waliopewa ni wasifu mbaya sana. Humu alladhina, hawa ni watu ambao istabdalu alhayata dunya bil akhira, wamebadilisha ile akhira walioambiwa waishughulikie iwe ni kipaumbele cha kwanza, wameitupa ili wapewe dunia ambayo inaondoka na haina maana yoyote. Bimaana yamesemwa hayo kwa maana ya kwamba ikhtaruha, wameprefer dunia, wa atharuha, wakaipa thamani, wakasema hii bora zaidi ala al-akhira, kuliko akhira. Kwa hiyo akhira wakaipotezea kwa kutaka maendeleo yao ya dunia. Kutwa dakika zake mtu anazitumia kujenga dunia yake tu, la akhira hafanyi hata moja. Wakati dakika ndo zinaenda, siku zake zinakatika, umri unasonga, siku zikiisha, na yeye mwenyewe bila taarifa anaambiwa wana, muda umeisha, ondoka. Dunia anaiacha hivi hivi na mambo yake, mali zote alizohangaika kuzitafuta, majumba aliyojenga, magari alionunua, makampuni makubwa makubwa, asset za bei mbaya, vyote anaacha hapa, anakwenda mwenyewe tu. Na huko alikokwenda kuna mambo aliambiwa hapa ajitayarishie, hakufanya chochote. Hapa alipopoteza nguvu zake zote, keshamaliza muda, peshamkataa. Anakokwenda hajajiandaa, hakufanya matayarisho yoyote. Kwa hiyo amefanya biashara mbovu, haina faida. Fama rabihat tijaratuhum, haikuwa na faida hii biashara yao. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa waongofu kwenye walichokifanya. Fala yukhaffafu anhumul adhabu, kwa hiyo wanakokwenda huko wataingia kwenye adhabu na hawatopunguziwa. Fala yukhaffafu anhumul adhabu, hawa hawatopunguziwa adhabu. Akishafika kwenye mahala pake pa kuadhibiwa, haipungui huko adhabu, labda kuzidi. Yani la yufataru anhumul adhabu sa'atan wahida, hawapewi likizo wala recess ya hata saa moja, kwamba kuna saa fulani katika muda fulani watakuwa wanapumzishwa. Hakuna kipindi cha mapumziko hata cha saa moja. Ni adhabu ya kudumu inaendelea. Wala hum yunsarun, na hawatonusuriwa na yoyote. Hakuna yoyote atakayesema tufanye maarifa tukamnusuru fulani au tuwakomboe akina fulani kama wao walivyokuwa wanafanya hapa duniani. Hakuna atakayezaa shauri kwamba wameshateseka kwa muda mrefu, enough is enough, basi sasa tukawakomboe, tukawaombee, tukawatoe, tukawatetee. Hakuna atakayefanya hivyo. Maamuzi yote ya akhera yako katika milki ya Allah peke yake. Wal amru yaumaidhin lillahi, hukumu za siku hiyo zote ziko kwenye maamuzi ya Allah peke yake. Na hapa ndo wamemuasi, na Allah akiamua kuwaadhibu, la hum yunsarun, hawatopata wa kuwanusuru, hawanusuriwi. Lakini wenyewe wanasema wataingia wiki moja tu motoni.
Waqalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Hizo hesabu zao wao wenyewe, lakini naambia wakiingia wameingia na hawatonusuriwa. Walaisa lahum nasirun yansuruhum, hayupo kwa ajili yao mwenye kutoa nusra atakayewanusuru, hayupo. Wala mujiru, wala hakuna muokoaji atakayesema nitakwenda kuwaokoa. Yunqidhuhum min adhabi llahi, akawaokoe na adhabu ya Allah al-alima, ambayo inauma. Kwa ujumla leo tumesoma hizo aya mbili na naona kwa mujibu wa muda wetu zinatosha, labda nizikariri mara moja tuweze kudhibiti maana yake. Wa idha akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua miadi kwenu. La tasfikuna dimaakum, tuliwaagiza msiuane, msimwagane damu zenu. Watu wa dini moja msidhulumiane wenyewe kwa wenyewe, ni kosa kubwa. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni enyi waja wa Allah kama ndugu, shikamaneni. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na dini ya Allah musifarakane. Maagizo kama hayo yako mengi sana kwenye kitabu chetu, lakini sisi wenyewe tunaonana maadui, vijembe kwenda mbele, malumbano kila siku, hatuelewi hizi aya. Ndo kama hawa wenzetu sasa. Hawa tusione wameambiwa wana Waisraeli, hizi aya ndo zimo kwenye kitabu chetu, tunaambiwa na sisi makosa yale yale waliyofanya, na sisi tunafanya yale yale kwa kupenda dunia, sio kwa kutaka thawabu za akhera. Hatufahamu. Umefahamiana? Wenzetu ndo wameambiwa na wanakumbushwa, lakini kwa faida yetu sisi, maana hizi aya ziko kwenye kitabu chetu, wao hawakiamini, sisi ndo tunakiamini. Tufundishike. Wa idha akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipotoa agizo lenye uzito wa kiapo kwenu mkalikubali. La tasfikuna dimaakum, msiuane wenyewe kwa wenyewe. Hebu pendaneni, kuweni wamoja, kuweni kama familia. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, msitengeneze mazingira ya kutoana katika miji yenu mkaishi nje kama wakimbizi. Pendaneni, lindaneni, kila mmoja awe mlinzi kwa mwenzake, imani yenu moja. Thumma aqrartum, halafu haya mliyakubali, mwanzo mliyakubali. Wa antum tashhadun, na nyinyi mnajua hivyo kwamba haya yamo kwenye kitabu chenu na mlikubali mkasema mtayafanyia kazi. Thumma antum haulai, kesha nyie wenyewe watu wenye kitabu, taktuluna anfusakum, leo mnakuja kuuana wenyewe kwa wenyewe. Hapa kwetu tuna experience na mambo haya. Kuna misimu ya melody hapa, fujo inakuwa mtawalio. Muislamu anampiga Muislamu, Muislamu anambaka Muislamu. Tofauti zao wanazijua wenyewe, hawaungani kwenye imani ya dini, wana miungano yao kwenye vitu vyao vya dunia yao, vinawafanya wajikute wao ni maadui. Huyu si mwenzetu, huyu si baba. Anamkataa mwanawe aliyemzaa, sema simtambui. Mashaka. Ukiyasema hao unaambiwa unaingilia mambo ya, lakini hapo yanatokea, usiyaseme tu, ndo tatizo lenyewe. Sasa haya, huyu anayefanya si Muislamu, si ndo tunamwambia anakosea? Hivi sivyo. Ukisema unaambia anaingilia siasa, hayamuhusu. Hayanahusu, kwa sababu wewe hivyo unavyofanya sivyo kwa mujibu wa kitabu, na wewe umesema unakikubali. Siku za Ijumaa tunakutana humu, lakini yeye anakuja kiofisi zaidi. Akiondoka hapa na ripoti yake ndefu, kaitia na vikorombwezo, anapeleka kunakohusika kwa wenziwe, wewe siye mwenziwe. Yaani ndo masomo hivi tunasoma, mjue, mnanifahamu vizuri. Sasa nyinyi watu muna kitabu mlikiri kukikubali na kukifanyia kazi, msifanye makosa haya, msiuane. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wala msifukuzane katika miji yenu, msitengeneze mazingira ndugu zenu wakashindwa kukaa kwenye majumba yao na wakashindwa kukaa kwenye nchi zao. Wengine wanaenda shimoni kama kenge, wengine wanaenda wapi? Sababu ndo haya haya mambo yenyewe. Thumma antum haulai, kesha nyie yenyewe Watu wenye dini, muna mtume, mna kitabu, taktuluna anfusakum, kweli ndo nyie wa kuuana wenyewe kwa wenyewe, mnauana wenyewe kwa wenyewe. Watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, halafu mnawatoa wengi katika ndugu zenu kwenye majumba yao. Nyie mnafanya hivyo, watu wenye dini. Tazaharuna alaihim, munasaidiana na watu wengine dhidi ya ndugu zenu. Tazaharuna, munasaidiana. Wakana ba'dukum li ba'din zahira, mnasaidiana. Yani mtu Muislamu anakaa na asiyekuwa Muislamu, anasikiliza ushauri wa asiyekuwa Muislamu, anaambiwa ndugu yako mfanye hivi na anamfanyia hivyo. Yule ndo ndugu yake zaidi kuliko huyu. Tazaharuna alaihim, wanasaidiana na watu wengine juu ya ndugu zao ndani ya dini. Bil ithmi, wakapanga na kutekeleza mambo ambayo ni dhambi kwenye dini. Wal udwani, na yanazalisha uadui tu. Watu wa dini moja wanaonana ni maadui. Wa yatukum usara, alafu nyinyi ikikujieni taarifa ndugu zenu wamekamatwa kule mateka, tufaduhum, hapa ndo mnajidai kwenda kuwatolea fidia, kuwakomboa. Vyereje? Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, hali ya kuwa ilikuwa ni haramu kwenu lile la kwanza mlilolifanya la kuwatoa kwenye miji yao mkawaingiza kwenye maafa. Mmefanya nyie. Kwa nini lile mmekatazwa mmefanya, halafu hili la pili ndo mfanye, mnatekeleza dini? Afatu'minuna bibadhi alkitabi, hivi mnaamini baadhi ya maandiko ya kitabu hichi? Watakfuruna bibadhi, na mnayakufuru au mnayakataa mengine. Fama jazau man yafalu dhalika minkum, hakuna malipo ya atakayefanya kosa hili kati yenu watu wenye kitabu, illa khizyun fil hayati dunya, isipokuwa ni khizaya kwenye maisha ya duniani. Duniani Allah atamkhizi mtu mwenye kufanya makosa haya. Wa yawma alqiyamati yuraduna ila ashaddi aladhabi, na siku ya kiyama watarejeshwa kwenye adhabu mbaya zaidi kuliko watakayoipata duniani. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na hakuwa Allah ni mwenye kughafilika akawa hayajui munayoyafanya. Allah anajua kila kitu. Ulaika alladhina ishtarau alhayata ad-dunya bil akhirah, hawa ni watu ambao wamenunua maisha ya dunia kwa kupoteza akhera yao. Thamani walionunulia dunia ni ile akhera, wameitoa akhera iende kusikojulikanwa ili wao wapewe dunia yao. Akhera hawana maana nayo, wameikataa. Fala yukhaffafu anhumul adhabu, hawatapunguziwa adhabu, wala hum yunsarun, wala hawatanusuriwa. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil